Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo tumetoka kushuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, mchezo wa 24 uliowakutanisha Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, dabi ya Dar es Salaam, dabi Mzizima, na mchezo ambao umemalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1 katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, huku dakika 45 za kipindi cha pili zikimalizika bila timu yoyote kuweza kupachika bao. Azam wameanza bao ambalo limefungwa na Rogers Kola, kisha timu ya Simba Sports Club wakaja kusawazisha bao hilo ambalo limefungwa na nahodha John Raphael Bocco, na scoreboard ikawa ni 1-1 hadi mchezo unamalizika. Azam wameondoka na pointi 1 na Simba wameondoka na pointi 1. Azam wanabakia katika nafasi yao ya tano waliokuwa, huku wakiwa wameongeza pointi 1 kutoka pointi 32 hadi pointi 33. Simba Sports Club nao wanabakia katika nafasi yao ile ile mara baada ya kuongeza pointi 1 kutoka 49 na kufikisha jumla ya pointi 50, na wa kwanza au vinara wakiwa ni Young African ambao wao wana jumla ya pointi 60. Yanga na Simba kwa sasa ni zinatofautiana pointi 10, huku Yanga wao wakihitaji pointi 9, yani michezo mitatu tu ya kushinda ili watawazwe kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Kwa sababu ninasema Yanga wanahitaji ushindi wa michezo mitatu, kwa sababu ukiangalia Yanga wakishinda michezo mitatu watapata pointi 9, itakuwa ni sawa na pointi 69. Lakini pia ukiangalia pointi walizonazo Simba ambazo ni pointi 50, wakishinda michezo yote waliobakiza, yani michezo 6, watakuwa na jumla ya pointi 18. Jumla ya pointi 18 ukijumlisha na 50 inakuwa ni 68. Lakini kama Yanga wakishinda michezo mitatu wanakuwa na jumla ya pointi 69. So Yanga wanahitaji michezo mitatu tu ili watawaze kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Lakini leo mchezo ambao tumeshuhudia Azam dhidi ya Simba ambapo timu zote zimetoshana kufungana bao 1-1, ni kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yameonekana katika mchezo huo, na miongoni mwa matukio makubwa ni tukio la penalty ambayo wamenyimwa upande wa Azam. Na ukiangalia penalty hiyo kabisa, mchezaji wa Simba Kibu Dennis ameushika mpira kwa mikono, na mara baada ya kushika mpira huo mbele ya macho ya refa, lakini refa hii amepuuza na mchezo ukaendelea. Ndio tukio kubwa ambalo lina trend line now kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akizungumzia kile anachoona ni sawa au sio sawa. Basi moja kwa moja nitaomba nikusomee baadhi ya wachambuzi, posti za wachambuzi wakilizungumzia tukio hilo ambalo wanasema kiukweli, ukija kuangalia matukio kama hayo na mengineyo, ni matukio ambayo yamekuwa yakizinyima baadhi ya timu matokeo, kitu niseme kitu kama hicho. Lakini pia TFF wamekuwa wakitoa adhabu ambazo ni nyepesi, kitu ambacho kinapelekea waamuzi hao makosa kama hayo yanakuwa yanajirudia. Anaitwa Juma Ayo kaposti video hiyo ambayo inaonyesha jinsi gani mchezaji wa Simba Kibu Dennis aliushika mpira kwa mikono na akaweka caption chini, anasema hivi: leo Azam wamejipapatua sana, ingawa kwa hili tukio walistahili kuzawadiwa penalty. Kibu alinawa clearly kabisa. Anasema wanavyocheza Banda na Sako wanakupa maswali mengi sana kujiuliza, lakini utapata majibu tu ya haraka. Bado ni wachanga, wanahitaji ukuaji ili waonekane wana msaada. Well done Bruce Kangwa, very aggressive player. Well done pia Bocco kwa kufunga bao, ni jambo kubwa sana kwa mkongwe kufunga pale Chamazi. Azam hawana kipa aise. Kibu utulivu mguuni bado anahitaji kufanyia kazi kwa nguvu zote. Lakini pia Jemedari Said naye kaposti clip hiyo na anaweka caption anasema hivi: penalty no doubts, Azam FC were denied a clear penalty unintentionally, anasema unintentionally by the ref, kwamba unintentionally by the referee, he wasn't having the good view of the action maybe, kwamba labda kama hajaitazama kwa umakini kabisa, lakini hii ilistahili kwa penalty. Ni ujumbe wa Herry Saidi, Jemedari Saidi akielezea penalty ambao wamenyimwa upande wa Azam. Lakini pia Ally Kamwe katika mambo yake 10 ameelezea likiwa ni tukio la 9 katika mambo 10 ambayo yameonekana katika mchezo. Anasema hivi: Dennis Kibu alishika mpira, ilistahili kuwa penalty, pengine mwamuzi Risasi hakuwa kwenye position nzuri ya kuliona tukio, lakini Azam walistahili kupata ile penalty. Lakini pia Anaitwa David Pasco na ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, kaelezea swala hilo mara baada ya kuposti picha ya Kibu Denis lakini pia na Herry Sasi, na akaandika hivi: Mwamuzi Herry Sasi kawanyima Azam FC penalty ya wazi. Kibu Denis aliunawa mpira kwenye eneo la penalty. Mwamuzi Herry Sasi alikuwa karibu na tukio lakini akapotezea. So ni kwamba wanasema alikuwa katika eneo sahihi lakini akapotezea, so kafanya makusudi mazima. Kamati ya masaa 72 nadhani inatazama matukio kama hayo, na matukio kama haya yamekuwa yakizigharimu baadhi ya timu kuweza kukosa matokeo, na adhabu zinazotolewa zinakuwa ni ndogo kiasi kwamba matukio haya hayakomi na yanaendelea. Je, Herry Sasi kunyima penalty ya wazi Azam, penalty ambayo yeye mwenyewe tukio amelishuhudia kama ambavyo nimepitia baadhi ya chambuzi, na kuamua kupotezea na Azam kukosa penalty ambayo huenda ingewawezesha kupata ushindi. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.